Kilio cha mashabiki kimemfikia Roma baada ya watu kusema kwamba hakufaa kabisa kumshirikisha Stamina kwenye ngoma ya Abdul. Sema kwamba ni ngoma ya kiharakati ambayo verse ya Stamina bana kama iliwakata watu wengi sana kutokana kwamba alikuwa amesimama na kutetea upande wa serikali ya rais wa sasa Samia Suluhu Hassan. Sasa Roma bana amepata fursa kuweza kuongea na mashabiki wake kupitia chapisho ama kupitia video ambayo alikuwa ameweka kwenye Instagram ya kwake, na Roma amefunguka vitu vingi ikiwemo uchambuzi na kutoa ufafanuzi kuhusiana na chorus, kuhusiana na kwa nini aliamua kumshirikisha Stamina kwenye ngoma hiyo akiwa kama Rostam. Lakini sasa good news ni kwamba kilio kimemfikia na ameamua kutangaza kwamba very soon, yani mwezi huu wa 9 ambao tumeuanza, anakuja na remix ya ngoma ya Abdul ambaye amesema kwamba hii itakuwa ni full harakati mwanzo mpaka mwisho, lakini hapo pia hatokaa akamshirikisha Stamina kwenye ngoma hiyo. Sasa anasema kwamba Abdul remix inakuja Septemba hii hapa, lakini hata kuwepo Abdul, yani hata kuwepo Stamina. Sasa kupitia maana Instagram ya kwake alikuwa ameshare video hii ambayo alikuwa anatoa ufafanuzi kuhusiana na ngoma ya Abdul, lakini pia akasindikiza na caption ambayo ilisomeka hivi: "Hii ndio sababu ya uwepo wa Stamina kwenye wimbo wetu mpya wa Abdul. By the way, remix is coming this September. Raundi hii nitaongea na mama bila uwepo wa Abdul kwenye mabana keka Stamina. Stay tuned, link on my bio." Sasa anasema kwamba mara hii bana ngoma ambayo itakuwa inakuja, anasema kwamba kwenye remix atakuwa anaongea yeye, atakuwa anaongea na mama moja kwa moja, na hapa kati bana hata muhusisha kabisa Abdul, kwa maana kwamba hata muhusisha Stamina. Sasa hakutakuwa na mtu yote ambaye atakuwa amesimama kuitetea serikali kama alivyofanya Stamina kwenye ngoma ya Abdul. Sasa mara hii itakuwa ni ngoma ambayo Stamina hatakuwepo, lakini Roma atakuwa anaongea na serikali moja kwa moja. Sasa nadhani kwamba hiki ni kilio ambacho kilikuwa kimetolewa na mashabiki wengi wa Roma, na sasa mshikaji ameamua kusikiza kilio chako, ameamua kusikiza kilio cha mashabiki zake, na anasema kwamba haitokaa muda mrefu sana, Septemba hii hapa tu ngoma inakuja, Abduli nyingine inakuja, na Abduli hii hapa itakuwa ni harakati, yani ngoma ya harakati ya mwanzo mpaka mwisho. Yeye atakwenda kuzungumza na mama na atakwenda kusimama kwenye goma yeye mwenyewe. Lakini pia kuna baadhi ya mashabiki ambao walikuwa wametoa mapendekezo kwamba awepo Nay wa Mitego bana. Sasa huyu ni mmoja kati ya wanaharakati ambao aliamua kubaki Bongo, tofauti na Roma ambaye alihamia zake Marekani. Sasa amesema kwamba ngoma hii itanoga sana kama wakiwepo wanaharakati wawili ambao wanategemewa sana kwenye magoma ya harakati kule Tanzania. Namzungumzia Roma pamoja na Nay wa Mitego. Do you think kwamba Nay wa Mitego anafaa kuketi kwenye remix ya ngoma ya Abdul ama Roma amalize mchezo tu mwenyewe? Bana, maoni yako pale chini kwenye comment section.